Walipoteza maisha kwenye vurugu zilizojitokeza tarehe 29 Oktoba, lakini pia wale ambao pia waliharibikiwa mali zao. Umeona? Pia Suma Mnazaleti ni moja ya wasanii ambao wameweza kuachia ngoma ambayo inatoa matumaini, inawatia moyo wale wote ambao walikumbwa na matatizo tofauti tofauti, si vifo, lakini pia si kwa upande wa watu walioharibiwa mali zao. Umeona? Tupo naye hapa kwenye laini ya simu, Suma mwenyewe anaeleza ilikuwaje mpaka akafikiria kwamba sasa yawezekana mimi nikatoa. Wasanii wengi waliandika mtandaoni kwamba pole waliopoteza ndugu zao, walioharibiwa mali zao, waliandika, lakini yeye akasema mimi huu ujumbe bana niweke kwenye mziki, niingie studio niimbe, nitoe pole. Ilikuwaje? Tupo naye hapa.
Nje ya haikunichukua ujasiri sana kwa sababu sikuona tatizo. Ulikuwa ni wakati wa kutoa pole, watu wametoa pole kwa kuziandika. Mimi nikaona pole yangu kwa nini nisiigeuze kuwa wimbo ili iweze kufika mbali zaidi, kwa maana ya kwamba sio kila mtu ana mitandao, ana Instagram, sio kila mtu amenifollow, anaweza kuona pole yangu nitakapoposti Instagram labda au Facebook, Twitter, wapi labda. Kwa hiyo nikaona nikigeuza pole yangu kuwa wimbo itafika mbali zaidi na itawafikia wahanga na lakini pia Watanzania wengi zaidi. Ndio maana nikaamua kuifanya hivyo. Kwa hiyo hakukuwa na ujasiri. Mimi ni msanii, nilibidi nitumie taaluma yangu baada ya kuona tumekaa kimya na wananchi wanatuhitaji tuzungumze chochote kama wasanii, kama vioo vyao, kama watu ambao tumekuwa tunaimba vitu vingi kuwapelekea wao. So nikaona why not, wenzangu wamekaa kimya, acha mimi niongee kwa haya yaliyotokea. That's why ukiangalia hata maandishi yangu mimi yamejitwika kwenye matokeo ya kilichotokea tarehe 29. Sijaandika kitu chochote cha ziada. Nimeandika kuhusiana na tukio lililotokea tarehe 29, matokeo yake. Ndio maana nimeuliza shida ni nini? Shida ni njaa, watu wana njaa sana mpaka wanafika hatua hiyo ya kuingia barabarani, yani umaskini umezidi kiasi hicho, au shida ni mamlaka, labda utawala, au shida ni uchochezi kwenye kuna watu wanaochochea mitandaoni, andamaneni, andamaneni na mitaani, shida ni nini? Mpaka tumefikia huko, kwa sababu ni taifa ambalo lilikuwa lina amani na vitu vingine vingi. Tumekuwa tukiona nchi yetu ni miongoni mwa nchi ambazo zinatajwa kwa kuwa na amani kwa asilimia karibia 95. Tumekuwa hivyo. Kwa hiyo kuona wakati tushakuwa vitu vinabadilika kutoka tulivyozaliwa tulivyovikuta, inashangaza na inasikitisha na haiwezi kuwa ni na maana nzuri. Kwa hiyo that's why nikaamua kuimba kuwapa pole, lakini kuwapa pole pia waliopoteza mali. Ukisikiza verse ya kwanza nimezungumzia pia Mungu awabariki watu waliopoteza mali, kwa sababu nao wanamlilia ili awarudishe kwenye njia, watu waweze kurudi kufanya biashara zao. Wengine wamepoteza mitaji, wamepoteza nini. Kwa hiyo kwenye vifo pia kuna matatizo yamekuta watu wengine ambao wao hawakufiwa lakini wamepoteza mali zao. Kwa hiyo nao pia wanatakiwa kuonewa huruma, kwa sababu maisha kama mimi nayaona magumu na wewe unayaona magumu, basi hata yule aliyotafuta mtaji wake akafungua ofisi naye pia kwake ni magumu vile vile. Kumrudisha tena akatafute mtaji mwingine, inawezekana wengine wasipate tena vyanzo vingine vya kupata fedha za kurudi kwenye biashara zao. Kwa nao pia walikuwa wanastahili pole. Ndio maana ukiangalia ngoma yangu imejikita kwenye engo nyingi.
Sawa, kwa sasa hivi moja ya kundi ambalo linaandamwa sana mtandaoni ni wasanii. Si wanamuziki, si wachekeshaji, si waigizaji.
Yeah.
Unadhani ni wapi wasanii mmekosea mpaka kiasi kwamba kwa hiki ambacho kimetokea pia na nyinyi wasanii kwenye comment mnashambuliwa na mashabiki?
Wasanii hawajakosea. Kuna kukosea na kuogopa. Watu wanashindwa kuelewa. Wasanii hawajakosea, wasanii wameogopa. Kuna tofauti kati ya mtu aliyekosea na aliyeogopa. Wasanii wameogopa kuzungumza, na sio kosa. Umeona bwana, sio kosa. Kuna watu maarufu wengine pia kutoka maeneo mengine hawakuzungumza. Mimi nadhani wasanii kilichowafanya waogope sio kwamba hawawapendi wananchi. Wasanii wameogopa kwa sababu wengi wametoka kwenye familia za kimaskini sana, background zao. 98% ya wasanii sisi tumetoka kwenye familia za kimaskini sana. Nikimaanisha familia za hali ya chini. 2% tu ndo wamezaliwa na wazazi ambao kidogo riziki ilikuwepo, ndo wale unawatafuta akina Juma Jux, Wako wachache sana. Kina sijui nani unakuta, yani wachache wa kuwatafuta, wakina Nari labda na Vikenzo, yani ni watu wa kuwatafuta sana. Wengi wametoka kwenye familia za kawaida. Kwa hiyo sanaa ndo imewafanya wapate connection za watu ambao wamefanikiwa. Sanaa ndo imewafanya watu wapate hata sehemu za kulala nzuri, magari mazuri, wengine kuweza kujenga na kufungua biashara, sio, unanielewa? Lakini wasanii hao pia wa mziki wengi wametoka kupata riziki, fedha kwenye kampeni, wengi wao. Leo limetokea la kutokea, yeye akiwa ni kiongozi, hata kama halijamuhusu yeye, lakini unapokuja kuzungumza it means wewe unapingana na utawala, utawala ambao wewe ulikupa riziki mwezi mmoja uliopita, ukalea familia yako, ukalipa kodi, kama ukanunua gari, kama ukafanya video na vitu vingine. Kwa hiyo hofu ile ya watu kupoteza connection, kupoteza marafiki na watu ambao wanawasaidia kwenye maisha yao, nadhani ndiyo hiyo iliyowafanya wasanii kuchelewa kutoa pole, kuhofia kwamba nitapoteza connection ile ambayo nilikuwa inapatia riziki, nitapoteza. Je, baada ya kupoteza hiyo connection mimi nitaishije? Sijui unanielewa eh? Mtu akiangalia background ya familia yake hamuoni hata akikamatwa mtu wa kwenda kumtetea mahakamani, anaamua kukaa kimya, sio kwamba anakuwa hajaumia. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo mashabiki hawakuvielewa, lakini wengine wanavielewa, ila ndo mimi nadhani hizo ndo scenario ngumu zilizowakuta wasanii, na ni haki ya mashabiki, ni haki ya mashabiki kuwalaumu wasanii kwa sababu ndo vioo, na ndio maana hata mimi nikaona basi acha mimi nijaribu kutoa pole kwenye mziki, kwa sababu hakuna jinsi hawa watu wanahitaji kusemewa, na sisi ndo wenye sauti, wenye vipaji vya kuimba. Kwa hiyo mimi nikaamua kutumia talent ambayo amenipa Mungu kuweza kufikisha ujumbe wa pole kwa Watanzania.
Na wewe baada ya kuingia studio na ukaimba huo wimbo wa Kwaheri, comment zilikuwa zipi kwa mashabiki wako? Kwa sababu naye pia ni miongoni mwa wasanii hao hao.
Komenti zilikuwa mbaya, zilianza vibaya sana. Nimetoa wimbo nikaposti komenti zaidi ya 100 zikaja pale wanasema uwe wimbo angeimba Roma, huo wimbo angeimba Lukamba, wewe ni wale wale. Ulikuwa wapi siku zote kutusemea? Sasa sisi sio wanasiasa, mimi siwezi kuona kuna kampeni, kuna kiongozi wa kisiasa amekamatwa, mimi Suma nikatoka nikaanza kumzungumzia yule kiongozi wa kisiasa. Mimi sio mwanasiasa. Kwa hiyo kama sio mwanasiasa, mimi pia sio mwanaharakati wa haki za binadamu. Mimi ni raia tu wa kawaida ambaye najitafutia riziki kwa kutumia kipaji changu. Kwa hiyo mtu anakuja anakwambia mbona hukutusemea mwanzoni? Niwasemee mwanzoni kwenye jambo gani ambalo nyinyi mlikuwa mnataka mimi niwasemee? Lipi? Ni mwanasiasa? Kwa hiyo unajua watu walitaka kutuingiza kwenye majukumu mengine, lakini mimi jukumu langu kama hivyo, Tanzania wamepata matatizo, nimechukua jukumu langu bila kuhofia, bila kuogopa chochote ambacho kinaweza labda kunitokea kama binadamu, lakini nikasema no, hii imetokea, mimi ni binadamu na ni msanii, acha niseme pole kwa Watanzania. Hayo ndo majukumu yangu, lakini sio kuingilia mambo ya watu wanasiasa. Wamefanya hivi, wamefanya hivi, na mimi sasa nitakuwa nimetoka kwenye mziki wangu kuwa raia wa kawaida na kujikita kwenye harakati za siasa ambazo inabidi sasa nitambulike rasmi kama mwanachama wa chama gani na harakati gani nafanya.
Sawa, mimi nikushukuru sana Suma.
Yeah. Mimi niwashukuru pia Kwizera kwa kuendelea kuwa pamoja na wananchi, kwa kuendelea kuwa pamoja na wasanii, kwa kuendelea kuwa pamoja na serikali pia, kwa sababu mwisho wa siku hii nchi ni yetu wote, ikiharibika inaharibika kwetu wote. Tumeona hapa katikati imezimwa internet, hawajazimiwa CCM peke yao, wamezimiwa hadi Chadema, wamezimiwa wananchi wote, hata wasiokuwa na vyama nao pia walikuwa hawaingii mtandaoni. Sijui unanielewa vizuri eh? Kwa hiyo haya mambo ya amani nadhani ni mambo ya kuyahubiri watu wote, tujitahidi kuyahubiri kwa sababu shida tuliopitia siku 6 sisi ambao tulikuwa Dar es Salaam siku 6 7 za lockdown ndo tunaelewa. Unalala saa 12, unaamka saa 12, uenda pa kwenda, lakini muda wote uko chumbani. Sio kwamba unaamka unaenda kokote, utaenda varandani, utaenda jikoni, utarudi varandani, unaangalia movie mpaka zinaisha. Ni hali mbaya sana, sio vitu vya kuviomba viendelee. Kwa hiyo nadhani ni maoni yangu ni serikali na wananchi wajaribu kuona njia nzuri ya kutatua changamoto zinazolalamikiwa.